Watu wanne wameripotiwa kufariki huku wengine wakiuguza majeraha huko Narok Kusini kufuatia mgogoro wa Wamaasai na Wakipsigis. Chanzo kinadaiwa ni umiliki wa fahali. Ruth Sarmwei ana taarifa zaidi.
Taharuki imetanda katika eneo la Ololunga, Narok Kusini, baada ya vita kuzuka kati ya makabila ya Maasai na Kipsigis kutokana na kinachodaiwa kuwa mzozo wa fahali. Akizungumza katika mkutano wa mashauriano na uwiano katika jamii hizo mbili, kamishna wa kaunti ya Narok alielezea kuwa fahali huyo anadaiwa kuibwa na kundi moja na kuuziwa mfanyibiashara wa upande mwingine.
Mnataka amani ama mnataka vita? Amani. Swali yangu ni moja. Nyinyi hamuonekani mnataka amani. Kwa nini? Ni amani gani inatafutwa na mishale na mikuki? Eh? Watu wale wanatafuta amani, mtu akikuwa anataka amani anakuja na vimbo. Anakuja na mshale. Nyinyi hamtaki amani. Badala ya kutumia nguvu yako, wewe ulime shamba yako, uvuge mbuzi, ng'ombe. Ni kuchukua mshale ununge mwenzako, uue mwenzako, na wewe unasahau ya kwamba wakati unalenga ule na yeye anakulenga, mtauana nyinyi nyote. Ng'ombe moja anaweza fanya nyinyi mpigane.
Mgogoro huo sasa umesababisha vifo vya watu wanne na maafisa wa usalama sasa wanapanga msako wa kuwapokonya wakazi silaha kuepusha matukio ya ulipizaji kisasi.
Hiyo mishale unafanya nini naye? Na unajua silaha yoyote inatakiwa iwe mbali na wewe. Mnalaumiana, huyu ako na bunduki. Nani alikuambia wewe uweke mshale na uta? Hiyo uta kuanzia saa hii tutaingia kwa kila nyumba na tutachichukua. Na ukitaka sisi tusichukue, tuletee.
Maafisa wa GSU kwa sasa wamepelekwa katika eneo hilo kuimarisha usalama. Ruth Sarmwei, NTV.